Ni 1.6, ongea.
Wacha sisi hatutushindi na kula.
Ongea. Ni 1.6. Ongelea, ona.
Hatutushindi na kula.
Ongelea 1.6 million.
Hatushindi na kula Wakamba wanashinda.
Sawa.
Aya, sawa.
Ngoja kidogo.
Bwana Kidi.
Acha niongee.
Sawa, sawa, sawa.
Acha niongee.
Hakuna namba 2 kama juzi anakuja namba 4.
Aya, sawa. Ongelea 1.6.
Na Wakamba wote wako Nairobi wameacha
Sawa.
Wakuya Kalonzo atembe,
nyumbani bure.
Aya,
mwe maluke atembe.
Sawa.
ongea maluke.
Sawa, wacha ongee.
Ongea maluke.
Kalonzo na kuna na ongea maluke.
Ongelea yombe.
Sawa, acha niongee.
Kwenda na
Yes.
Sasa
Ya mali
Sasa atembea Machakos.
nataka kusema hivi.
Sawa.
Atembea Kenya nzima.
Sawa, acha niongee.
Acha kutembea kila
Acha niseme hivi.
Anaenda Makueni kufanya nini?
Kitu ya kwanza Mluya anafaa ajue kupiga hesabu yake.
Wewe tetea kwenyu.
Ongelea 1.6.
Tetea kwenyu.
Siwaje niongee, siwaje niongee.
Wacha ongee, aache
Acha niongee.
Hii ni siasa gani?
Anaweka foundation.
Ongelea Mkamba 1.6.
Western wacha. Waangalia Mkamba.
Eh?
Angalia tetea Mkamba wako.
Uniambie mtapigia Ruto ngapi na ngapi yenye mtapigia Gachagua.
Eh.
Endelea.
Sasa iko hivi.
Na mjue mtapigwa tear gas mpotee wote.
Wakamba Mombasa hapo na ngapi?
Lakini mnanikoroga. Kwanza nilikuwa nataka nipitie kwa Luya ndo nikuje.
Mluya kwa hapa, wapi Waluya?
Wacha ongee.
Mluya ataongelea Waluya.
Huko.
Wewe ongelea, wewe muongelea Mkamba.
Sasa iko hivi.
Yes, Mluya ataongelea Mluya.
Acha niwapigie hesabu ya Wakamba sasa.
Yes.
Tuanze 2013. Hata tunafaa tuanze 207.
Tunaongea 2027.
Eh.
Na nisikie 1.6.
Sikiza.
1.6 ndio uongelee.
Ongea.
Round off to the nearest.
Kwanza kama 600 ingawa wengine zinaenda wapi?
Sikiza. Unajua ukihesabu 1.6 kuna kura zingine zetu ziko nje.
Nahesabu kura ya Piwa Kamba.
Sala mnasema Kalonzo ni muoga.
Ngoja.
Pure.
Kura ya Piwa Kamba ukiangalia portal ya IEBC 2022 ni 1.6.
Uko na nyinyi 2027. Uko na nyinyi Mkamba basi Kikuyu.
Kura ya Piwa Kamba, Piwa Mkamba 2022
Pure come. Mahali unatupeleka.
Yaani wa kwetu, wa kwetu.
ni 1.6, mwana wa kwetu.
In
Sasa ukiongea be specific, kuwa tu kwa 1.6.
Na Wajaka.
1.6.
Endelea.
Sasa nataka kusema hivi. Hii kura yetu 1.6.
Songa kwa hiyo shimo vizuri ndio kuchukue sambamba.
Simama tu hapa hivi. Nataka Ruto akuone venye unamdanganya.
Na uongee na nguvu.
Na uongee kwa nguvu.
Ruto, mimi sitaki kupima Ruto. Sasa iko hivi. Kura yetu mnasema ni 1.6.
Si tunasema, si unajua?
Siko hivyo.
Wewe unajua
Nyinyi last time mlipiga kura ngapi?
Iko 1.6 Kenya.
Ongelea kura ya Mkamba venye mtapea nani?
Angalia Ukamba.
Siko hivi.
Vile
Kura yetu tunapea Kalonzo, hakuna mtu mwingine.
Kalonzo simami.
Si anasimama.
asimami wapi?
Hata kama anasimama juu ya meza,
Candidate? Oh, sawa sawa. Kalonzo pia anasimama.
hata kama ni juu ya meza,
Kwa nyumba.
Aya, sawa sawa.
atasimama.
Kalonzo anasimama akona 1.6.
Yeah.
Hiyo tumempea yote, hatutaki kumnyang'anya hata moja.
Yeah.
Haya. Kwa Waluya Natembeya amesimama. Haya, kwa Kisii Matiang'i amesimama. Sasa point ni hivi, nataka wewe ndio unaongea.
Unachukua za Central.
Point ni Natembeya ako na kura ya Waluya, Wabukusu.
Sio Mbukusu Luya land yote.
Wabukusu hakuna kabila inaitwa Waluya, ni 400,000. Wakamba wako na kura yao, wamesimamisha president yao 1.6. Kwa hivyo Mkamba atakuwa anaongoza. Secondly, tuko na Mkisii wako na 600,000 wamesimama. Na pale Raila ndiye amedominate. Matiang'i atapata 200,000. Kwa hivyo Mkamba atakuwa number 1. Kitu ya tatu, huyu kura ya Mount Kenya ni mingi. Tunajua this time round itakuwa 3 million.
4M. 5.
Wale wenye wamekufa watasimama round hii. Round hii watapiga kura kwa sababu Ruto ndiye kwa debe.
Lakini ujue hata Kalonzo akisimama kuna Wajaluo atarudisha mkono.
Kidogo tu. Mimi nitarudisha.
Ai wewe.
Si wote wanaenda huko, wacha
Mimi
Uongo.
nikwambie.
nitarudisha, ni ukweli.
Mashinani, tembeange mashinani, si kushinda hapa Jacaranda ni nini bwana?
Ni ukweli, ni ukweli.
Tembeange mashinani bwana.
Mimi nitarudisha, mimi nitapigia Kalonzo.
Shinda hapa Jacaranda.
Mimi nitapigia Kalonzo.
Si wote haya. Kitu ya pili, wasabele
Ero.
Kuna mjani.
mashemeji wanangojeanga Kalonzo kila wakati asimame. Wacha nikwambie.
Kweli, kweli.
Na hajaisimama. Laundi asimame akiwa solo. Jamaa wenyu aende kule. Huyu ndiye anatibianga
Si ile siku alisimama, si ile
Ngoja.
kula za Kenya.
siku alisimama
Huyu
Wewe unasema tuongelee
Simama, alishasimama.
aende kule atuachie meza.
Ukambani. Ona.
ile siku alisimama.
Wakikuyu mashemeji watapea Kalonzo kula mbaya sana.
Ni ukweli, ni ukweli.
Uongo, hawawezi.
Ona. Situlie bwana.
Watapea, watapea.
Ken.
Hakuna.
Watapea. Aya, ongea.
Ken. Ukitaka kunilimit Ukambani,
Mtu hawezi linda kura huyu.
Sasa watu wameshindwa, wamechoka na Ruto bwana, nakwambia
sikiza. Ona, sikiza, sikiza Willy. Ona.
Nani amechoka?
Ona.
Wewe ndio umechoka.
mtu watu wamechoka, watu wamechoka na
Ona.
Nani amechoka?
yeye.
Ona.
Wewe kama hujachoka
Ona.
Leo kwa Citizen,
wewe ndio hujachoka.
Aya,
leo kwa Citizen
Cheki.
sikia, sikia, sikia.
alikuwa anahojiwa kila mkoa alikuwa anahojiwa.
Aya, ngoja, ngoja, ngoja.
Kura yao.
Kidogo, kidogo. Dakika moja. Kila mtu anyamaze kidogo, dakika moja.
Wiper hakuna mtu mwingine anaonekana Kenya na wakusia na huyu jamaa.
Swali ya kwanza.
Jina inategemea jina Kenya, kiti ya president.
Mada yetu ya leo, nataka nikumbushe watu mada. Mada yetu ya leo. Sisi kama Wajaluo.
Sema wewe.
Mimi kama Mjaluo.
Hivyo sasa.
Mimi kama Mjaluo.
Achana Wadigo.
Kitu ya kwanza, mimi kama Mjaluo.
Amekukosea nini?
Huyu Ruto nataka kujua leo amenikosea nini mimi kama Mjaluo.
Ndio simpigie
Kwa sababu gani nasema hivi? 207 tulipewa mkate nusu na Wakikuyu.
ya Ruto.
2020 20 nini 17 2017
18 18.
Handshake.
tukapewa handshake.
Bila kitu.
Hiyo ni 18 2018.
Kwani Ruto ndiye alileta handshake?
Kidogo tu sikia point my friend.
We, Mos baba.
Umejua mimi naongeanga na watu fast learner.
Umekuja kama klasi inaendelea?
Ukiwa slow learner kama Rigathi Gachagua unakaa pale nyuma. Nasema hivi.
Wacha matusi bwana.
Okay, sawa. Nime apologize. Nasema hivi.
Gachagua aliwaondokea.
Huyu Ruto ndio mtu ambaye sisi kama Wajaluo tulimkataza kuingia Jacaranda.
Sema president.
President. Ha? Commander in chief.
Ndiye anafanya sasa.
Toa hiyo kunguni kwanza.
Hii si kunguni.
Wewe endelea na kuongea.
Mtu wa serikali hawezi kuwa na kunguni. Nairobi bila kunguni wewe si wa Nairobi.
By the way, raundi hii uko
Nairobi kama hujakuliwa na kunguni, wewe si Nairobian.
Keni, uko fiti hata kwa kiwanja sikuoni.
Yes. Nasema hivi, Nairobi kama hujakuliwa na kunguni, wewe si Nairobian. Labda umetoka ushago jana, hata Kiswahili yako bado natuonyesha. Nasema hivi. Huyu Ruto, mimi kama Mjaluo, president, huyu kama commander in chief, Mr.
President bwana. We sema president.
William Samoei Chirchir Arap Ruto Odhiambo,
Tuambie mada, tuambie mada.
Daktari, daktari.
daktari, professor, engineer, whatever we call it.
Tuambie mada.
Huyu mtu ndio nilikataza kuingia Jacaranda nikimpiga na mawe. Huyu Ruto ndio mtu ambaye, okay, huyu Mr.
Bwana sema president bwana.
President ndio mtu ambaye nilimvalia sufuria kwa kichwa nikisema Ruto must go.
Yes.
The same same commander in chief, the same same commander in chief ndio nikakimbiza mpaka nikaendea parliament nikakula mchele yenye haina chumvi. The same same Ruto ndio nilimfanyia kila kitu, sikumpigia kura.
Majina.
Huyu Ruto, Professor William Samoei Ruto, daktari Kasongo amekubali hizo majina, hata amesema sasa anaitwa jina ingine
Kasongo.
Zakayo kwanza amekubali.
Zakayo, amefurahi sana.
Alitembelewa na Yesu.
Na
Wewe ulitembelewa na Yesu.
Sasa ninasema hivi, huyu mtu nilimfanyia hizo vitu zote na baada ametupea finance minister.
Yes.
Inamaanisha Kikuyu akiuza jaba yake Mount Kenya,
Ako kajamaa kanaweza kuongea.
Pesa inaingia kwetu.
akiuza muguka,
Kuongea mdomo.
kitunguu.
Hii Ruto wachana na yeye.
akiuza miraa, akiuza kitunguu, akiuza ngandamia, akiuza ng'ombe, akiuza dawa ya panya, dawa ya mende, profit yote lazima kwanza baada ya hesabu ndiye
Akiuza dawa ya panya.
Finance.
apee Ruto, aambie Ruto wakuu leo ameenda wajinga,
Enyewe amefanya mzuri amewapea viti hamjaipata.
Anahesabu na nini?
leo ameleta pesa fulani.
Anahesabu na taa.
The same same people anahesabu na taa.
Taa.
Taa pia ni sisi ndio tuna control. Opiyo Wandayi. Saa hii ametupea nini hii ya gold mining. Saa hii mimi kama Mjaluo naenda Migori kwetu nachimba gold.
Unapigia njoo.
Naosha, napelekea Joe kwa mkono yake. Joe ananihesabia pesa ananipea bila kupitia kwa Mkikuyu. Huyu Mr. William Samoei Ruto, Daktari William Odhiambo, ndio mtu ambaye ametupelekea Gachagua nyumbani.
Nyumbani.
Ha? Mtu ambaye amenyang'anya marehemu zote Kenya koti zao.
Mwenye alipiga nyinyi na tear gas. Alipiga baba na tear gas.
Wacha niongee sasa Ken, eh?
Kidogo tu, wacha nimalize. Wacha tu nimalize. Huyu Gachagua ndio mtu ambaye kila mtu akikufa tu mtu mnono anaenda kugrab koti. Mudavadi nani Moi alikufa. Gachagua akagrab koti zote.
Kenyatta.
Nani huyu nani akakufa?
Kenyatta. Kenyatta.
Kenyatta akakufa.
Maliza.
Ndio huyo akaenda kugrab koti zote. Kuna jamaa hapa anaitwa nani? Huyu mwenye alikufa, huyu mwingine.
Obako.
Obako amenyang'anya koti zote watoto wa Kibaki. Hata watoto wa Kibaki wanasema nguo za dadi ziko wapi? Na huyu mtu ndiyo Ruto amekubali kupeleka nyumbani amwage pombe. Martha Karua. Martha Karua. Mtu ambaye alikuja akiwa anavaa longi ya skin tight. Ha? Ile longi ya nini inaitwa aje? Ile ya skin jeans.
Pencil.
Saa hii Raila akamvalisha nguo mpaka sasa anavaa kama Mkongo. Ruto amepeleka nyumbani. Sasa hii wanasalimiana kwa Kikuyu. Ngai ne mwega, ne mwega rege.
Mwariega.
Omothe ne omothe, otire ne wana. Sijui nini nini. Ati sasa hivi mnasema Ruto ni mbaya. Mimi nasema hivi kama Mjaluo.
Ruto ni mbaya.
Mkitaka kujua Ruto ni mzuri, wacha kwanza Raila apate tu AU chairman. Ile tu siku Raila atabeba tu Biblia hivi amuke kwa kiti. Ha? My friend, sisi kama Wajaluo, maandamano hapa Kenya itakuwa inafanywa, unaona ukitoka nini? Inaitwa aje pale nini?
Thika Road.
Anguto Road.
Si Thika, Githurai ni karibu. Pale mbele inaitwa aje pale junction? Inaitwa aje hiyo junction? Ruiru ni karibu. Ile junction Juja. Juja kweli, ile junction ya mbele huko.
Blue Post. Blue Post.
Hiyo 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 hiyo.
Blue Post.
Maandamano itakuwa inafikia hapo. Ikirudi Murang'a, ikirudi Nyeri na ikirudi Naivasha.
Na nani atakuwa anafanya maandamano?
Unasikia? Kwa sababu gani? Sisi raundi kama business community, sisi kama business community wa Nairobi tunataka kufanya operation yetu mpaka Thika.
Wa Nairobi.
Kwa hivyo tukikutana na wewe na karatasi ya Ruto must go at your own risk. Unasikia? Sisi kama Wajaluo round hii mimi nataka tu Ruto atufanyie favor moja. Halo Raila. Kidogo nitakupigia baadaye. Napigia ndugu yangu William Samoei Ruto Dhiambo dunia. Sawa. Nasema hivi, Raila kwanza tulie. Saa hii si masaa yake. Sisi kama Wajaluo, umejua politics about interest. Sisi kama Wajaluo, Ruto ametukosea kosa gani? Kwa sababu Ruto saa hii, mimi Nairobi, nimekaa Nairobi 20 years.
Amewapea viti ya maana.
Ai.
Mimi nimezaliwa hapa. Nimekaa 20 years. Wazazi wangu wamekaa Nairobi.
Uko na kazi? Uko na kazi?
Kazi kwani unaweza ishi Nairobi bila kazi? Wewe huna kazi. Basi wewe ni mwizi nyinyi Ruto nafaa. Mwizi kwa mbona? Hauna kazi Nairobi na unakaa Jacaranda. Na umenaona hivi.
Mimi sijakaa 20 years Nairobi.
Umekaa miaka ngapi? Hebu niulize.
Huyu sio kazi, huyu hana kazi.
Ati huyu ananiuliza kama niko na kazi.
Na umenona.
Umejua anataka kuniuliza ati si ule ambie Ruto akupe kazi. Ruto mwenyewe anauliza kazi. Anaomba kazi ya 2027. Tena mimi unataka nipe Ruto baada ya nimuombe kazi.
Kazi gani?
Kazi niko hapa. Kazi ni mingi.
Ondoke huyu jamaa mlima ongea
Susikie, nataka niseme hivi, nataka kupewa Kenya kazi. Mimi mwenyewe mimi ni kazi. Unaona nikiongea hivi, hawa vijana wananimulika na simu na wanaweka kwa YouTube. At the end of the month mtu anapata 20,000, 30,000. Si mimi ni kampuni. Wewe bado unauliza Ruto kazi.
Makosa yenyu iko hapa baba.
Kesho nasema hivi, kesho unaona hapa Jacaranda.
Si hata wewe simu yako hapa.
27 utafuta pesa mingi ya kuonga watu.
Kesho mimi sitaki kwa sababu nikiweka nitanyang'anya hawa kazi. Hawa hawana kazi.
Wacha
Unataka hawa wakule wapi? Kwa hivyo unaona kesho.
nikuongeze point Ken, eh? Ken.
Kesho nataka hivi. Wewe umesema huna kazi. Kesho chukua ndoo ya white. Amuka asubuhi saa 10. Enda Marikiti. Chukua melon ngapi mbili. Kata kata ndogo ndogo weka ndoo.
Aweke kwa ndoo na
Kesho kuja piga nao siasa hapa. Ikifika hii masaa, uko na 600 yako, bibi anaenda kunyamba. Si tunatoka hapo umebeba kunguni kwa nguo, unapeleka tena kwa nyumba na huna kazi. Nairobi bila kazi unafaa ukufe jela. Kwa sababu wewe ndio unanyang'anya wenye wametoka kazi kama sisi pesa.
Wapi?
ananyang'anya kina Onyango simu.
Umejua hapa Kenya ukishikwa wakati unataka kufungwa, mimi nimewahi shikwa.
Ananyang'anya kina Onyango simu.
Ukitaka wakati mnataka kufungwa, kuna ka parade inaitwa kaba. Muna kaba.
Mkihesabiwa
Unaulizwa mkihesabiwa, wewe unafanya kazi gani, kosi yako yenye umesomea? Unasema mimi ni fundi.
tailoring.
Wanaandika, wewe utakuwa unajenga jela. Haya, wewe ni tailoring. Wewe utakuwa unasona kunguru.
Mimi ni conductor.
Unasikia? Haya, huyu ni conductor. Huyu atakuwa anatengeneza nini? Atakuwa anabadilisha taya ya kupeleka watu prison. Haya, wewe ni driver. Wewe kama ni driver unaenda kuwekwa pale. Kama wewe ni nini? Carpenter. Unaenda kutengeneza viti. Hizi viti za first class honors zinatokanga jela. Unasikia? Kama we ni unafanya kazi utasema kosi yako. Lakini polisi akuulize useme mimi ni mtu wa mkono. Atarudia, mtu wa mkono unafanya kazi gani? Ati mimi ni mtu wa mkono, mimi nakorogeanga tu fundi mchanga hivi. Ile vita utaonyeshwa hapo. Kwa sababu polisi anajua mtu mwenye hajasomea kazi yoyote na uko Nairobi. Sasa wewe pia wakati ulikuwa unatoka ushago, mama yako alikuombea ati saidia kijana yangu anaenda Nairobi. Unaombewa na huna kitu umesomea. Uone kama mama ni mchawi.
Sisi Wakamba tumesoma.
Anakuombea ukuje uliwe Nairobi.
Okay, Omera, tulikuwa tunaongea hivi.
Juu hakuna kazi yenye amesomea.
Sasa tulikuwa tunaongea hapa siasa.
Alafu huyo mama anamuombea, anisaidia kijana yangu aende
Ah, Ken kidogo. Sijaongea hii siasa.
Hao ndio
Nairobi.
Lakini kuongea tu
wananyang'anya kina Onyango simu.
Unakuja kutunyang'anya.
kweli, Ken,
Onyango simu.
Tulia tulia Ken.
Wananyang'anya Onyango simu.
tulikuwa tunaongea siasa. Mimi.